Tunahitaji, tuko msimu mpya, tunahitaji vitu vipya, tunahitaji matokeo mapya. Kuna aina ya vitu unavihitaji. That's why tunasema kuna vitu vya kuzingatia ili uweze kuwa na mwaka wenye matokeo, mwaka wenye matunda, mwaka wenye ushuhuda. Kumtazama Bwana inamaanisha ni kuelekeza imani yako kwa Mungu. Tunaposema hivi, ili 2026 iwe na matokeo, vitu visogee kwako, vitu vitendeke kwako, jifunze kumtazama Bwana. Tunasema kumtazama Bwana sio kumtolea macho kwani. Kumtazama Bwana ni kuielekeza imani yako kwake, kwamba hauna kingine unachokitegemea, hauna kingine unachokitumainia, hakuna mwingine anayeweza kukusaidia, hakuna anayeweza kukuamini, hakuna mwingine. Unamtumainia yeye, unamwangalia yeye, yaani umeegemea kwa Mungu, hujaegemea kwa mtu, hujaegemea kwa ndugu, hujaegemea kwa bosi. No, ikue isikue, imani yako wewe umeiweka kwa Mungu tu. You know what? Naweza kukusaidia leo, lakini kesho sitaweza, kesho nitakusaidia, mara tatu nitakusaidia, the second, the third time sitaweza kukusaidia, nitaanza kukusema. Inamaanisha mwanadamu hawezi kukusaidia mara tatu, akifika mara tatu ataanza kukusaidia. Lakini acha nikwambie, msaada wa Mungu huwa haukati, huwa hauna masimango, huwa hauna chochote. Msaada wa Mungu ni wa one way. So ili upate msaada wa Mungu 2026, tazama, mwambie Mungu nakuangalia wewe, ili nimalize hii nyumba nakuangalia wewe, ili nifungue mradi nakuangalia wewe, ili nikamilishe hii nyumba nakuangalia wewe, ili nifungue supermarket nakuangalia wewe. Siangalii mkopo wa mjomba wala shangazi. Baba, imani yangu nimeiweka